Na tukisalia na masuala yanayofungamana na masuala ya hela ni kwamba spika wa bunge la kaunti ya Kisumu Onyango Oloo ametiwa mbaroni kuhusiana na kashfa ya shilingi bilioni 2.5 katika ujenzi wa jumba la kibiashara la mamlaka ya ustawishaji wa eneo la Ziwa Victoria.
Oloo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Central mjini Mombasa na atasafirishwa hadi Nairobi hapo kesho ili afunguliwe mashtaka siku ya Jumatatu,
Na maafisa wengine wanne wa mamlaka hiyo pia wamekamatwa, huku wahusika wengine 28 katika sakata hiyo wakijificha.
ili wasinaswe na makachero wanaowasaka. Francis Gachuri ana taarifa kamili.
Mbio za sakafuni ziliishia ukingoni huku spika wa bunge la kaunti ya Kisumu Onyango Oloo akisalimu amri na kujisalimisha katika kituo cha polisi cha Central mjini Mombasa. Oloo alikuwa mwenyekiti wa mamlaka ya ustawishaji wa eneo la Ziwa Victoria na amekuwa akisakwa na makachero tangu jana kuhusiana na wajibu wake katika utoaji wa zabuni ya shilingi bilioni 4.1 kwa kampuni ya Edeman kujenga jumba la kibiashara mjini Kisumu. Atasalia kizuizini mjini Mombasa akisubiri kusafirishwa hadi jijini Nairobi hapo kesho ili pamoja na wenzake afikishwe mahakamani siku ya Jumatatu kufunguliwa mashtaka ya ulaghai wa kifedha na ukiukaji wa sheria za ununuzi. Uchunguzi wa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC ukibaini Oloo na wahusika wengine 32 waliongeza bei ya ujenzi wa jumba hilo la kibiashara kwa shilingi bilioni 2.5 na kutumia hati miliki za vipande vya ardhi vinavyomilikiwa na mamlaka hiyo kuchukua mikopo kutoka benki ya Cooperative. Aidha, pekua pekua za wachunguzi zimebaini kuwa Oloo alipokea mlungula wa shilingi milioni 17 pamoja na nyumba na maduka katika miradi ya makazi iliyotekelezwa na kampuni ya Edeman. Nyavu za makachero pia zimewanasa washukiwa wengine wanne: William Omoding, Michael Obora, Albert Ojango Omondi na Dennis Sebastian Mula. Wanajiunga kizuizini na mbunge wa Bobasi Innocent Obiri Momanyi na mwanakandarasi wa Kichina Jing Jing waliokamatwa hapo jana hapa jijini Nairobi. Momanyi na Jing ni wakurugenzi wakuu wa kampuni za Quantec na Edeman zilizohusika pakubwa katika ujenzi wa jumba la kibiashara la Lake Basin. Walio mafichoni kwa sasa ni aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa Lake Basin Peter Abok, mrithi wake Anthony Kisaka, afisa mkuu wa fedha Frederick Chere, Godfrey Mwangi, Teresia Ochako, Amelia Otono, Nelson Onyango, Henry Odindo, Emmanuel Melikau na Moses Wekesa. Wanakandarasi John Zeyun Yang, Oscar Ogunde, Lydia Owino na Vincent Ogenge. Wahusika wote wakikabiliwa na mashtaka 10 ikiwemo ulaghai wa kifedha, utumizi mbaya wa mamlaka na kupanga njama ya kuitapeli serikali. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.